Bana safi.
Mbona kama umepoa na mmechukua ubingwa wa Simba Super Cup, mbona kama hauko sawa?
Tuko sawa sana. Yaani hapa tulipo tuna furaha ya kutosha tu kutokana kwamba tunashukuru kwamba tumechukua kombe, tumecheza mpira mzuri. Ni jambo la kushukuru. Mimi naamini kila mshabiki wa Simba kafurahi. Japokuwa hatujapata ushindi katika game ya leo, lakini mpira uliochezwa ni mpira mzuri na tumepata pointi moja ambayo imetuongezea kuwa na pointi 4, imetufanya kuwa washindi wa haya mashindano.
Mmepoteza nafasi nyingi hasa kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Hiyo ni sehemu ya mchezo tu. Kama umeangalia ni sehemu ya mchezo, sisi tumepoteza nao umepoteza pia. Kwa hiyo inatokea katika mchezo, inatokea.
Simba Super Cup, watu wanasema kwamba mmejiandalia sherehe wenyewe, mmechukua mwanamwali wenyewe. Hii inatokana na nini?
Mtu anaongea kauli kama hiyo kama kaangalia mpira ukweli kauona. Kwa sababu Mazembe wamepambana tangu game ya kwanza na Al Hilal, wamecheza mpira mwingi, bahati mbaya wakafungwa. Game hii ya leo Mazembe wamepambana kwa nguvu zote kutaka ushindi, lakini hawakubahatika. Hata Al Hilal nao waliwakazia Mazembe, ndio maana wakapata ushindi. Mimi naamini kila timu iliyoshiriki imecheza kwa nguvu zote, kwa sababu wanaelekea katika hatua ya makundi klabu bingwa, hawawezi kuyadharau haya mashindano, na wamecheza kwa kiwango kikubwa ili kujiweka sawa.
Vipi game ya leo Simba mmechukua mwali wa Simba Super Cup? Mnazungumzaje kwanza mchezo kwa ujumla?
Kusema kweli leo kwamba tumefurahi, tumechukua mwali, umeona. Lakini kwa upande mwingine kuna vitu vingine mimi sijavipenda hasa kwa maskauti wa Simba. Yaani waandishi wa habari na sisi watu wa Simba ni marafiki, sawa? Yaani Simba hawezi kufika kupiga hatua bila kuwa na waandishi. Lakini sasa kilichokifanya leo kuna baadhi ya maskauti tabia zao sio, wanapiga waandishi. Hata kama mwanamke hawezi kumpiga mwandishi mwanamke unampiga bila sababu yote. Au hiyo sasa maisha kama yale sio maisha. Ukiwa wewe ukipewa cheo ndani ya Simba, yani unatakiwa uwe mnyenyekevu kwa kila mtu wa Simba au mwandishi wa Simba, umeona, au waandishi wa habari. Lakini leo kuna matukio kwa baadhi wa scout wa Simba, mimi kwa kweli sijaipenda. Tena mtu amepigwa mbele yangu. Kwa mimi nimeumia sana na tabia hiyo kwa kweli. Kama najua ujumbe utafika, na kama ujumbe ukifika waufanyie kazi. Mimi haya mambo sijapenda kabisa. Sisi Simba tunapendana, Simba tupende matatizo, lakini sijapenda.
Tumeona hadi kwa upande wako umeshindwa kupewa kombe na kupiga nao picha. Hii imetokea kwa sababu gani?
Yani kwa upande wangu hilo mimi halijanitachi sana, lakini kilichoniuma yani kwa nani, kuna baadhi ya maskauti kuwapiga waandishi wa habari. Tena mwanamke kama mwanamke unampiga kama unapiga mwanaume bila sababu yote. Mimi mambo hayo sijapenda, na naomba viongozi ili swala walifanyie kazi, kwa sababu yani nimeumia sana leo, nimeumia sana. Ipo siku tunaweza tukashikana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hamna mnyonge Simba. Umeona, hamna mnyonge Simba. Si tuishi kwa kuheshimiana, mkubwa amheshimu nani mtoto na mtoto amheshimu mkubwa. Huwezi kumpiga mwandishi bila sababu yoyote. Lakini sio scout yote, kuna baadhi ya scout sijapenda. Ipo siku tutapasuana, mimi nakwambieni.